Moshi kwa kweli unatokea vizuri.
Vipi inakaa?
Kwa kweli bangi kitu kingine sana. Sema ndio maana watu wanasema bangu ni bangue, bangu ni bangue, kumbe ndio.
Hivi unajua hiyo aina gani ya bangi? Wewe naongea na wewe. Unajua aina gani ya bangi hiyo?
Bangi ni bangi tu.
Hakuna, hiyo inaitwa skanka. Inatoka South Africa.
Kumbe nakula kitu cha sauzi.
Uone kama ina marashi marashi fulani hivi?
Alafu nazingua, unajua natumia nanilia, alafu namkosea Mungu eti. Nazingua, ngoja nitoe kanzu kwanza.
Hamna mwanangu, haya ni mavazi tu. Sawa? Haya ni mavazi tu, haina shida.
Sije nikatokewa hapa na malaika hapa, ikawa shida tena hapa.
Hamna mwanangu. Wewe piga haraka uende.
Mbona sikia taarifa ya habari tena?
Sikia nikwambie mwanangu. Cha kufanya, piga chap chap ili wewe uende uniache kwenye kijiwe changu.
Kwanza nimesahau, ngoja nikasali kwanza.
Poa. Basi fresh.
Haya.
Dua.
Alafu baadaye naondoka.
Basi haina shida.
Nasikia ila sauti za mpira, watu wanaangalia mpira. Shehe, asalamu alaikum.
Welcome sir.
Shehe, za siku.
Nzuri.
Nimeshajipanga kuhusu ile zoezi uliloniambia tulilojadili kile kipindi. Sasa hivi nipo tayari kuoa na nimeshajipanga.
Huyu bangi itakuwa shamkolea huyu. Haelewi moja wala mbili. Ngoja nimnyooshe. Zoezi.
Lile zoezi tulilojadiliana la kuhusu mimi kuhusu yule mchumba yule
Mchumba wako wewe unataka kuoa?
ambaye nilikuwa nataka kuoa. Shehe, umesahau shehe?
Sema tunaongea mengi mimi na wewe nishakumbuka. Ehe.
Nimeshajipanga. Kule kijijini mambo nimeweka vizuri, nimeweza kulima mazao yapo kibao. Yaani hatuwezi kupata changamoto kama jinsi ulivyoniambia.
Sasa unajua lakini kwenye kuoa panahitajika mahali.
Ya. Nimejikoki hata hapa kama ulivyoniambia ni tafuta elfu ngapi ya ubani. Nimeweza kuwa nayo, ninayo hapa. Hapa ndipo na shilingi 50,000.
Swala la hela lipo. Na yule binti nishamuelezea kila kitu. Yaani ilikuwa ni wewe tu kwamba muda wako lini uko fresh nikupeleke. Kwa hiyo kwa kuwa umesema 50,000 iko tayari na kupeleka. Nikishafika pale na kuonyesha bwana, umemwona, umelizia, unanipa 50,000 yangu, mimi napita hivi.
Basi yani wewe inaonekana ni mtu mwema sana. Wewe shehe, wewe ni mtu mwema sana. Mimi fresh.
Usipoteze muda.
Tunaweza tukaenda.
Twende nifuate. Twende.
Sawa.
Sasa hizi dada.
Salama, mambo kaka?
Yule mtu uliyeniagiza ndo huyu hapa. Nimemleta.
Haya, karibu kaka.
Asante sana. Asante sana.
Sasa yule dada tulioongea ndo huyu hapa. Fanya hivyo basi ili mimi niwaache hapa, mimi niondoke.
Asante sana. Yaani mimi nachozani Mungu akupe. Kwa kweli mimi sina cha kukupa. Sawa.
Nipe basi ile langu.
Kumbe hiki cha kukupa ninacho. Okay. Shika hiyo.
Sasa poa.
Umeona imekamilika yote.
Sasa basi fresh. Sister, kama kutakuwa kuna taarifa nyingine nini utanipa?
Haina noma kaka, karibu.
Poa poa.
Asante.
Ndo mimi.
Mimi nilikuwa nataka nitoke lakini nguo zetu nilikuwa nishazitoa, ukimaliza utazirudisha ndani.
Mbona advertising mbaya? Nguo zinahusiana na nini tena?
Kwani kaka umeambiwa uje ufanye nini hapa?
Wewe tumeongea na huyu ustazi kuhusu uchumba wangu.
Ostaz gani yule? Sio ostazi. Kaka wewe. Hapa kwangu umekuja kufua.
Yaani unamaanisha nguo?
Unataka uzifue.
Sasa kwa nini tumeanzia story katikati hiyo ya nguo? Kwa nini tusinanili?
Nimeshakwambia nguo zile pale na ufungue ile pale chini. Ukimaliza kufua unazirejesha ndani. Hayo masuala kutumia mimi siyajui.
Sio ustazi sasa kivipi?
Yule sio ustazi, alokuambia yule ni ustazi nani?
Mimi na yeye tumekubaliana kuhusu wewe, mimi kuhusu swala la kukuchumbia. Tumezungumza swala hili la muda mrefu.
Kunichumbia mimi. Kaka vipi?
Nisikilize basi. Acha kunijaribu basi.
Na kujaribu nini kaka? Hamna majaribu hapa.
Mimi
Tumezungumza nini kaka? Yaani mimi kwangu umekuja kufua tena nguo zenyewe zile pale. Na hela yako ya kufua nishampa yule kijana. Unaenda wapi kaka?
nimempa 50,000 yangu mimi.
Ya nini?
Si ya kuhusu wewe.
Pole sana kaka yangu. Mimi hela yako ya kufua nishampa yule kaka. Na yote 50,000 uliompa umepigwa wewe pamoja na mimi. Kwangu umefuata kuja kufua tu nguo zangu, baada ya hapo uondoke.
Sasa mimi wewe, mimi nimeshatoa hela, nimekuchumbia na nimeona.
Hela gani kaka? Mimi mwenyewe nishakupa hela yako ya kufulia, nimempa yule kaka. Kwa kama hajakupa ushapigwa hivyo.
Sasa mimi nakufulia wewe kama nani sasa? Nakufulia wewe kama nani?
Mimi bosi wako. Mimi bosi wako. Wewe umeambiwa mimi nani yako?
Unajua usinijaribu mimi hata kama usinipime mimi nimeshalizika na wewe hata hivi ulivyo.
Mimi sikupimi kaka. Sikupimi, ila tu hapa kwangu umekuja kufua. Yaani mimi ni kama bosi wako hapa. Umekuja kufua, baada ya hapo uondoke.
Basi njoo kwanza ndani.
Tufanye nini nani?
Tuangalie namna.
Namna gani?